Habari zenu?
Nzuri sana. Huyu rafiki yangu nimempata pale nje anaumia tumbo sana.
Ah.
Sijui utamsaidia.
Eh, umerudi tena?
Eh.
Eh, shida ni wapi?
Nahisi naumwa na tumbo.
Eh,
Sijui ni shida gani.
bado inasumbua?
Bado inasumbua.
Oh, sawa. Sasa shida according venye unasema ni kama uko na ulcers ama shida ya tumbo. Sasa nataka kuandikia vitu za kukula ama shida ni chakula pengine.
Sijui,
Eh,
but inaniuma.
jana ama imeanza masaa ngapi?
Jana jioni.
Eh, baada ya kukula. Oh, sawa, sawa. Asanti.
Haya, karibu.
Sasa wacha nimshughulikie. Hivyo. Haya, sawa. Sasa Titus, pole sana kwa kuumia, lakini nakumbuka ulikuja hapa ile wakati ukasema tena tumbo inaleta shida, nikakutuma ukaenda ukapimwa. Sasa hiyo results zako zimekuja na inaonyesha ya kwamba shida ni tumbo, na nikidhani ni maji ama chakula yenye unakula. Na nataka kukuuliza maswali kidogo. Chakula unakula inakuanga na spices ama ukishakula unasikia tumbo inakusumbua?
Na nikishakula ndio nasikianga inaanza kuniuma.
Ni kama inachoma.
Kama inachoma na
Sasa hiyo uko na vidonda kwa tumbo, na sasa ndio hizo vidonda zipone, hauwezi kula chakula yenye iko na chumvi mingi, iko na spices mingi, na huwezi kunywa pombe, huwezi kunywa vitu zenye ni conk sana, zenye zinachoma tumbo. Sasa huwezi kunywa. Sasa nitakuandikia hapa prescription ya madawa zenye utakula, yenye utakuwa unameza kwa wiki 2, tuone kama itakusaidia. Alafu nitakuandikia referral ya kutokula chakula yenye iko na spices. Usikuwa unakula chakula yenye iko na spices, sawa? Sasa kama hata unakula kwa hoteli, unawaambia wasikupatie chakula ya spices, sawa? Wacha nikuandikie hii ndio ukuwe unawapatia spices, sawa? Sasa hii ndio utawapatia, wasikuserve na spices. Alafu nitakuandikia dawa, sawa? Haya, wacha nikupatie dawa sasa. Sasa wacha nikupatie hii, itakusaidia maumivu ya tumbo. Alafu hii ndio unakunywa, hii ndio itasaidia kupunguza hiyo uchungu. Alafu hii ni ya Panadol ya saa hii, maumivu ikikuzidi, sawa? Sasa hii ni ya hiyo prescription, utameza mara 2 kwa siku, sawa? Na usisahau kukunywa. Unajua hii ndio itakusaidia sana. Sipendi kuona ukikuja hapa tena ukiumia, sawa?
Thank you, thank you.
Haya. Sasa utalipa na M-Pesa.
Talipa na M-Pesa.
Hii itakuja 400.
400, eh?
Ah, sawa, asante, nimeipata.
Karibu sana.
Haya, utakuja kuniambia after wiki 2, utakuja tuone progress, sawa?
Sawa. Thank you.
Haya, asante. Haya.
Poa.
Yes, customer.
Yes.
Karibu karibu.
Mko na chakula gani?
Chakula yenye iko ni spicy. Sijui kama utakula chakula spicy.
Itabidi nikule juu naishi njaa bana.
Na si umesema ulikatazwa na daktari?
Mwili ni yangu buda. Siwezi kataa kukula chakula na niko njaa. Nitafanya nini?
Unajua hata kama mimi nafanya biashara ya kuuza chakula na nahitaji pesa ndio. Lakini siwezi nikarisk maisha yako. Lazima pia nikujali. Mimi sitakuuzia chakula spicy. Kwa sababu kama daktari amekukataza kula chakula spicy, siwezi kuuzia.
Lazima nikule. Sasa nitafanya nini? Nitakufa njaa?
Customer, kwa sababu umeinsist utakula chakula spicy na unasema mwili ni yako, wewe subiri tu hapo, acha kuna kitu nachukua hapa nje.
Eh?
Keti tu hapa, hii ni kiti ya customer.
Dakika ngapi boss?
Ah, kidogo, dakika moja tu. Keti tu hapo. Subiri tu hapo. Naona hata kuna maumivu ya tumbo but subiri.
Chef, shida yako ni gani?
Oh, kuna mteja amekuja huku kwangu na ni kama ana risk maisha yake.
Mhm. Kivipi?
Anasema alikatazwa kukula vitu fulani na daktari lakini ananiinsist anataka nimuuzie.
Sasa nimeona hiyo ni kama commit suicide, nimeona tu nikuje niwaeleze.
Hapa na kansa ya minyoo.
Ananisumbua hapo sana. Sasa nataka at least mkuje mnisaidie kama serikali pia.
Unajua kansa ya minyoo hiyo.
Huyu anataka kukufa huyu.
Huyu anataka kufa.
So
Mbona mmenileta hapa?
Asubuhi ilikuwa wapi? Asubuhi si nilikupata huko nje kijana, ulikuwa mgonjwa mgonjwa nikakuweka kwa daktari hapo nje.
Ala? Kwani leo asubuhi umekuwa hospitali?
Amekuwa hospitali huyu.
Nilikuwa hospitali.
What happened? Ni nini mbaya tena?
Nilikuwa shida ya tumbo, but nikakatazwa kunywa pombe, kula chakula ya spices.
Hmm? Hmm?
But mwili ni yangu.
So huko kwa duka huko ulikuwa unanunua nini?
Nilikuwa nakununua chakula.
Chakula aina gani?
Chips na spices.
Ya spices. Na si umekatazwa?
Nimekatazwa but mwili ni yangu.
Ni yako.
Ai. Jana.
Hello officer. Ya. Ya kuna hapa kijana hapa anasema mwili ni yake.
Wewe afisa, ule jamaa mwenye alikuwa anasema mwili ni yake mlimfanyaje leo?
Eh. Ah.
Koko ndani huko.
Jamaa alikuja akachukuliwa, sasa yako ndani, mwili ni yake ndani.
Kwani mmemchaja makosa ya kujiua?
Ai.
Situ ai suicide.
Mwili ni yako.
Sasa mimi nilikuwa shangaa jamaa anasema mwili ni yake.
Ah, huyu acha uzee ndani sasa.
Wewe mmemtupa ndani.
Ah, huyu tu.
Ndakuwa na lesson unajua.
Wewe kwani wewe mwili yako unaweza niambia ati mwili yako kwani upendi mwili yako?
Huyu alikuwa anataka kujiua huyo.
Ah.
Ati mwili ni yake. Ah.
Ako huko ndani.
Ah, safi, mlifanya poa.
Haya.
Sawa.
Safi.